Nikamwambia sitaki. Basi ndio yalitokea yale yaliyotokea. Wakaanza kunivunjia vitu, wakaanza kuleta fujo na mpaka ilivyotokea hivyo na kunichafua kwamba naiba waume za watu, sijui na nili, sijui mtoto alikufa nikajifanya nimezimia, sijui nini. Basi nikaona tu yale ni machafuzi kama machafuzi mengine. Kwa vile yule baba nilikuwa siamini, kwa ninavyomwangalia ni mstaarabu, sikuamini kama yule baba anaweza kufanya ile tukio. Kwa hiyo niliona labda ni pombe zimemtuma kujifungia na mtoto chooni. Lakini tulivyofika hospitali, daktari akatoa majibu, ni kweli mtoto alikuwa anajaribu kufanya kile kitendo, wakati amemgusa tu kidogo tayari alimaliza haja zake pale pale. Kwa hiyo zile spams ndo zilionyesha kwamba mtoto ni kweli ameingiliwa na mtoto ana mchubuko. Kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa wa kwanza kushangaa.
Naam, jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Kwa muda wote ambao lilitokea sakata, mvutano ule ambao China alirushio lawama mbalimbali, alipakwa ukakasi kwa njia mbalimbali. Mimi sikuweza kufika, lakini pia leo nimemtembelea ofisini kwake kabisa, nyumbani kwake anapoishi, tukipiga stori za hapa na pale, kwa maana ni story ambayo pia ilitrendi zaidi, na niko na China leo kujua vitu ambavyo pengine ulitaka kuvijua lakini ukuvijua. Sasa China huyu hapa. China, habari za leo?
Salama.
Hii nakushikia, hamna shida, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina yangu naitwa Nice Godfrey Msheri. Kabila ni Mpare, mama Mchaga, baba Mpare, nimezaliwa Dar es Salaam. Jina maarufu Chinazi.
Ili jina la Chinazi, sio China ni Chinazi, lilitokea wapi?
Jina la China lilitokea nilikuwa nafanya kazi kwenye sehemu za watu za biashara mbalimbali. Hatima yake nilifanya kazi Kibo Palace. Nilipofika pale nilikutana ile sehemu ilikuwa ni ya wazungu. Kwa hiyo nilikutana nao pale na wateja. Basi wakawa wananifananisha na Mchina. Wakaanza pale kunitania Mchina, Mchina, China. Kwa wakasahau jina langu likawa jina la utani Chinazi, Chinazi. Na mimi nilivyokuja kufungua biashara yangu Jimudu, nikaona niandike hivyo ili niweze kuwapata watu wengi wanaonifahamu. Ndio.
Kwa ni jina lako maarufu, naweza tukasema ni jina ambalo linakuweka mjini.
Ndio.
Okay, China, nimefurahi kwanza kukuona uko ngangari, uko na afya njema, majanga yamepita lakini bado uko strong. Sasa hivi unajisikiaje na unaendeleaje na maisha yako?
Kwa sasa bado kuna changamoto, unakutana na watu njiani, wengine wamekuwa wakiongea mafumbo, wengine wamekuwa wakiniongelea.